قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله. Unasikia maneno ya shaitani anapotupulikiza katika lile kosa unalolitumbukia ndugu yangu. Kama una adha ya kulitumbukia, jua haya ndio maneno shaitani anakuambia. Ama kama hauna adha, ila mara uko kwa haya mara uko yangine, jua kila mara unapolifanya lile linalomuudhi Mwenyezi Mungu, shaitani ndo kakuchochea namba moja. Na vile vile kuna maneno anakufuatisha nayo, lakini kwa sababu hauyasikii, Mwenyezi Mungu ameyakuletea uwe unayajua mapema ili umuepuke huyu jamaa na ukimbie yale ambayo atataka wewe uyafanye. Anasema ni mfano wa shaitani anamsukuma mwanadamu katika jambo, ingia katika hili jambo, muasi Mwenyezi Mungu, muasi. Anakusukuma katika kosa miongoni mwa makosa au miongoni mwa makatazo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Ukiingia tu katika ile katazo, anasema qala inni bari'un mink, uko mimi hatuko pamoja, niko mbali na wewe kabisa, baki katika makosa yako. Inni akhafu Allah. Ye shaitani anakukemea anakuambia yeye anamuogopa Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu, na uhakika hamuogopi Mwenyezi Mungu, sababu alikuwa anamuogopa Mwenyezi Mungu asingemwasi tangu huko katika azalia. Anasema Mwenyezi Mungu katika kumalizia aya vile vile ambayo ni masikitiko yatatokea siku ya Kiyama, lakini kisha tayari atuletea Mwenyezi Mungu. Waqala shaytani lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhiyya inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Qala Abu Ja'far yaqulu ta'ala dhikruhu wa qala Iblis lamma qudiya al-amr, yani lamma udkhila ahlul jannati al-janna wa ahlun nari an-nara واستقر بكل فريق منهم قرارهم إن الله وعدكم أيها الأتباع النار وعدتكم النصرة فأخلفتكم وعدي. Ameleta sharhi ndefu, nitajitahidi nipunguze sana muda. Anasema Mwenyezi Mungu atasema shaitani siku ya Kiyama. Riwaya inasema kwamba ni katika khutba, wasema kuna khutba mbili zitatokea siku ya Kiyama, moja ni ya shaitani, nyingine ya Nabii Isa. Nabii Isa ituhusu. Hii ya shaitani ambayo tunaikusudia sasa, anasema atajengewa mimbar motoni siku ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa tayari kisha hukumu wa peponi peponi na wa motoni motoni. Huyu shaitani atajengewa mimbar, atasema inna Allaha wa'adakum wa'da al-haq. Tukumbuke ahadi ambayo Mwenyezi Mungu ametuahidi, atatufufua na atatulipa. Kwa hiyo anatukumbusha, atawakumbusha Mwenyezi Mungu atukinge wale watu wa motoni. Hakika Mwenyezi Mungu kisha kuahidini, ama alikuahidini ahadi ya ukweli kwamba atakuingizeni motoni, na leo tayari mko motoni. Na mimi nilikuahidini kama nitakunusuruni, nitakuepusheni na matatizo haya ya moto, lakini sikuweza, nimekhalifu ahadi yangu. Ahadi ambayo leo mtu anaingia katika maasi lakini bado ana moyo tu, nitatubia, nitatubia, ghafla anakufa na hajatubia, na anakuwa ndo zile nusra alikuwa anamwahidi shaitani. Wewe ofisa hivi bwana, miaka 18 unakufa unaenda wapi? Wa miaka 50 70 wangaliki duniani. Kwa hiyo hizo ahadi kwa nakuona na kuonyesha kwamba wewe utaweza, tubakia, jikaze katika makosa yako, utatubu, Mwenyezi Mungu anasamehe. Hiyo siku ya Kiyama atawaambia wale ambao watakuwa mpata balaa kuingia naye katika huyo moto kwamba ni mimi nilikuahidini kwamba nitakuleteni nusra, nitakuombeeni msamaha, Mwenyezi Mungu ana huruma, lakini leo nimekhalifu, nimekwenda kinyume na ahadi yangu. Na leo na mimi katika kukuamrisheni kwangu huko nilikuwa sina uwezo, nilikuwa sina nguvu ambazo nazitumia, sikuwa na ujanja wa ajabu nilikuwa watumia kwenu, isipokuwa tu kukuiteni na mwe mnakuja. Na kutuita hapo ni katika kutupambia mabaya na kuweza kutuonyesha kwamba hii ni nzuri, wewe ingia tu, kama hadithi ilivyokuja kutuonyesha zile pazia mbili inayozuia moto na inayozuia pepo. Kwa hiyo anasema sasa kwa leo msinilaumu mimi kwa sababu nyie ndio mlinifuata, mimi nilikuiteni, tusikuwa na nguvu yoyote, lakini mkanifuata. Fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu, laumu nafsi zenu. Jamani, ili watu tusiende kumbana na hali hii ya kulaumiana na huyu na hali ya kwa Qur'ani imetutangulia duniani kabla hatujaenda akhera. Watu ni muhimu tuepukane na hii ahadi na hii khutba mbaya ambayo itatokea ndani ya moto wa Jahannama, kwa sababu atatuambia haya maneno na atatuudhi na tutachukia na itabidi nafsi zetu zinungunike sana. Kwa hiyo wenye akili tuna umuhimu wa kunungunika kabla hatujaingia katika hali hiyo, bali kusio kuambia tu msinilaumu, laumu nafsi zenu. Leo mimi sina uwezo wa kukunusuruni nyinyi, na mwe vile vile hamna uwezo wa kuweza kuninusuru mimi. Kwa hiyo inshallah anatuonyesha kwamba Adhabu ya Mwenyezi Mungu Allah amewaahidi watu leo sasa wanaipata, na yeye tayari kishakuwa mbali na wale waliomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakumbana na adhabu kali sana iumizayo. Kwa hiyo huyu shaitani tujitahidi kumfanya namba moja katika maadui zetu, tuepukane na yale yote ambayo atatupendezeshea. Tuwe makini sana katika vizuri vyote tunavyoviona ili tuweze kuepukana navyo, na vile vya karaha vyote tuwe makini kuvichunguza kidini kama vinahitajika, ili watu waweze kushikamana navyo, kwa sababu ndivyo nafsi isivyovipenda, kwa sababu inaonekana kama vina karaha karaha. Thumma sallu ala rasulillahi biamri tanzilin min rabbikum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala abdika wa rasulika Muhammad. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والتابعين ما هم بإحسان وأنا ما هم بكرمك وحفظك يا أكرم الأكرمين. اللهم ادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم ادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا هداة المهتدين غير الضالين ولا مضلين ولا فاتنين ولا مفتونين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Kama mnavyoona hivyo, inshallah ndio tumemaliza kuswali salati ya Ijumaa. Inshallah, na wale ambao waliosikia hutuba wameona kwamba sisi tunamfanya Mwenyezi Mungu ndio adui yetu, lakini Mwenyezi Mungu katuibia siri kwamba Ibilisi ndio adui yetu, na Ibilisi anatuahidi mambo ambayo sio ya kweli, ni mambo ya uongo. Kwa hiyo inshallah, wewe ambaye utakayetazama hii CD inabidi uchague uko upande wa Mwenyezi Mungu au uko upande wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi anakuletea mambo mazuri mazuri, na mambo mazuri mazuri tunayaona hapa, na njia ya Mwenyezi Mungu unaona kuna miba, misumari, nini nini, lakini ndio njia nzuri. Kwa hiyo inshallah inabidi ujiangalie, kwa sababu Ibilisi anasema humuoni, lakini anakwambia ufuate mambo mabaya. Na siku ya kiyama inshallah mtakataana, atatoa hutuba, atasema wewe na mimi hukuniona, uliniona nafika kwako, uliniona mimi sura yangu inafanana aje, hukumuona. Kwa hiyo hivi inshallah katika wale ambao sikia hutuba inshallah inabidi wabadilike na wao watu wazuri inshallah, na wafuate yale Mwenyezi Mungu ambayo anayowaambia inshallah. Ukifuata hayo inshallah utapona na kheri ya Mwenyezi Mungu, lakini ukiyakosea inshallah, ndugu yangu Muislamu, utakuwa umepata matatizo na mwisho wako utakuwa mbaya, na mwisho wake majuto ni mjukuu. Kwa hiyo inshallah yangu ni hayo mafupi tu inshallah, nitaka tukumbushane wale ambao watakao tazama huu mkanda, yani usikilize kwa makini sana. Usiseme mara moja, unarudia mara moja, mara mbili, mara tatu, kwa sababu ni kheri unakutafutia ya baadaye. Kama ungaliki leo hai alhamdulillah umefanikiwa kupata, kuna wengine ambao hii bahati hawakuipata ushafariki. Kwa hiyo inshallah wewe inabidi utizame kwa makini, alafu inabidi ubadilike. Ubadilike, msiwe kama watu wabaya wale ambao watakao laumiana, watalaumiana nafsi zao siku ya kiyama. Hapana, inabidi uwe mtu ambaye utakayepokea kitabu chako katika mkono wa kulia. Usipokee mkono wa kushoto au nyuma ya mgongo, hapana. Kwa hiyo ndio hayo yangu mafupi inshallah. Kwa hiyo inabidi uangalie kwa makini sana, na kama kusikia rudisha tena CD nyuma, uanze tena mwanzo usikie vizuri, utafuna mjua Ibilisi mambo yake yako vipi, kwa sababu yeye alifukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu toka kuanzia kwa baba yetu Adam, na akamwahidi Mwenyezi Mungu kwamba satatuendea mbele yetu na nyuma yetu, nafasi yote, na kwenye mali zetu na kwenye vizazi vyetu atatuendea, ili tu apate nini? Apate kundi. Kwa hiyo inshallah wewe inabidi ubadilike, ukiona mkali inabidi ubadilike na wewe mtu Muislamu mzuri. Kwa hiyo inshallah sina mengi, ndio hayo tunataka kukumbushana, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema fadhakir fa inna dhikra tanfa'u mu'minun, kumbusha, katika kukumbusha kutawafaa waaminifu.
Kwa hiyo nawe kama uko mwaminifu inshallah haya maneno na huyu mkanda inshallah yatakusaidia na utasikia inshallah. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذا آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا